Alonisaidia. Mungu amweke pahala pema, ampe nguvu, ampe imani, ampe moyo kama huu wa kunisaidia, azidi kunisaidia. Ambia shukrani tu, nashukuru kwa msaada nilopata. Wenzangu walikuwa hawajafika wajue mambo nilopata, matokeo niliyofanikiwa. Nashukuru.
Mimi naitwa Abdalla Omari Bakari Hassani, mzaliwa wa Kilwa Pande, mkazi wa Mafia sasa hivi. Unaona, tuliunguliwa moto siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi kwenye nyumba ya jirani yangu. Unaona, kilichofanyika hatukuwa na uwezo wote kwa sababu hatukuwa na vifaa vya kuweza kuzima moto. Unaona, matokeo yake lilipofika fire hapa ikakuta kwamba nyumba yote imeshaunguliwa moto. Unaona, kwa hiyo ninachokiomba kwa jirani yangu huyu, kwa yote atakuwa na msaada aweze kumsaidia, maana yake hadi sasa hivi kwamba hali zake ziko ngumu, anapata msaada kwa watu, unaona, lakini bado mafanikio hajafikia vile ambavyo alivyokuwa nyuma. Unaona, kwa hiyo kwa yoyote, kwa sehemu yoyote na kitu chochote alichokuwa nacho, kiwepo na pesa, mfuko wa simiti, kiroba cha unga, suruali, shati, naomba umsaidie huyu mama aweze kustirika, kwa sababu hata sasa hivi nikiangalia, unaona kimazingira aliyokuwa nayo ni anasumbuka, hata sehemu ile ya kujihifadhi inakuwaga hakuna. Hadi sasa hivi tumemjengea kibanda tu kidogo, unaona, nadhani kesho kitajaribiwa japo kukandikwa hapa pembeni. Unaona, na mimi jirani yangu bila kuficha, kwa jinsi ya moto nilivyo nikauona, hata siku hiyo nilivyotoka ndani nitoka na kisuali changu tu, watu wakaniambia nenda kazime japo main switch, nikamwambia kilichokuwa ndani nadhani nenda wewe kama unaweza nenda kachukua. Roho yangu nimechukua vitu vyote, inakuwa ni vitu vya kutafutwa, hakuna chingine zaidi ya hiko. Na hapa pembeni naona kuna bidhaa ambazo zilizoletwa kama pana madaftari, sukari, pana mafuta ya kula, pana mchele, pana ngano. Huyu aliotoa tunasema tunamwombea shukrani sana kwa moyo wake aliokuwa nao. Mwenyezi Mungu ambariki na nitakia dua njema, unaona, awe na uwezo zaidi ya kutoa hiki na chengine, na Mwenyezi Mungu aweze kumjalia riziki zaidi. Na pembeni nakuta hapa pana sabuni ya kuweza kufulia. Kwa hiyo nasema shukrani sana kwa moyo wake aliokuwa nao. Mwenyezi Mungu anzidishe moyo huu na wengine zaidi.
Naitwa Omari Amiri Nongwa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kilindoni. Hapa kama ulivyoona nyuma yangu hapa imetokea tukio tarehe 22 mwezi huu wa 7 majira saa 8. Kama unavyoona nyumba hii moto umetokea, hawakupata kitu chochote. Lakini kwa kweli nawashukuru wahisani, ndugu wote walioshiriki katika kumsaidia mama huyu, lakini ingawaje hakupata chochote, lakini tunawashukuru sana wa ndugu zetu waliokuwa mbali mbali, na leo hivi tunakabidhiwa vitu vya chakula kama vile unga, ngano, maharagi pamoja na madaftari ya mwanafunzi na sukari, mafuta ya kupikia na pamoja na nguo za mama. Huyu mama ndo mwenye nyumba. Lakini kiukweli hasa tunamwombea dua huyu mwenzetu aliyetoa swadaka hii, kwa sababu alivyoona tu ameguswa, na leo hii nimekuja nao hapa kuja kumkabidhi mama huyu katika tukio hili la moto. Kiukweli hasa Mwenyezi Mungu amjalie. Pamoja na nyuma tuliweza kuchangishana kama sisi viongozi pamoja na wananchi, lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, na vile vile alituchangia hela wakati kipindi hiki cha nyuma, alileta katibu wake, fedha imetusaidia 100,000. Lakini leo hivi kwa yale maneno niliyozungumza siku ile ya tukio hili na hata leo ninazungumza tena, huyu mama bado sana, lakini kidogo kidogo tunafaulu, kwa sababu kama leo ameletewa nguo na hizi sabuni na vitu vingine vitamsaidia. Lakini na ile hela tuliyopata kwa wahisani au kama ndugu zetu hao majirani, Mheshimiwa Naibu Waziri alivyotoa hela hiyo tunaifanyia kazi kwa ajili ya kununua miti, ingawaje banda lile la nyuma linajengwa kwa kujihifadhi tu, lakini nyumba yenyewe kabisa tuko mbioni kununua miti ya kujenga nyumba iliyokuwa kama ile ya mwanzo, hata angalau vyumba vitatu imsaidie. Lakini kiukweli aliyekuwa na mchozi wa karibu, ndugu zetu, tumsaidie we mama. Lakini sina zaidi ya kumshukuru kwa huyu mama aliyetoa leo, kwa sababu hali iliyokuwepo ilikuwa sio nzuri kwa upande wa chakula, na lakini Mwenyezi Mungu inshallah bi khaulillahi Kwa baraka zake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amjalie maisha marefu, amuondoshee na maradhi, na leo katoa hiki, kesho atoe zaidi ya hiki. Kiukweli sina budi zaidi ya kushukuru wote waliohusika katika tukio hili kumsaidia mama huyu, na tunataka zaidi tumsaidie akae kwenye makazi yake, lakini nilivyozungumza ya nyuma kuwa hana chochote hapa alipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena. Nyuma yangu ni nyumba ambayo tulifika siku ya tarehe 22 Jumamosi usiku asubuhi, baada ya nyumba hii kuungua moto usiku wa Ijumaa ya tarehe 21. Tumefika, tulizungumza na majirani lakini pia na mwenye nyumba mwenyewe. Alizungumza kwa huzuni kutokana na moto kuunguza kila kilichomo ndani, na baadhi ya wahisani ambao wameguswa na hili jambo na kuona umuhimu wa kumsaidia huyu mama, kitu cha kwanza ni waombee dua njema, Mwenyezi Mungu awajalie heri, awajalie baraka, kwa sababu kutoa si utajiri, bali kutoa ni imani na moyo wa mtu mmoja na mwingine. Ni kuombee heri, Mungu akujalie afya njema, kuondoshee kila balaa, kupe heri na baraka nyingi, kuongezee kipato, kwa sababu ulichotoa pia si haba. Mungu akufanikishe katika kila unalolipanga la heri, na isiwe mwanzo na isiwe mwisho, kwa sababu huyu mama kama alivyozungumza na wengine bado yupo katika mazingira magumu. Kama unavyoona nyuma yangu ndio banda ambalo linajengwa kwa ajili ya yeye kuishi, hali ya kuwa awali alikuwa na nyumba yake anaishi na familia yake. Tukumbuke ya kuwa mipango ya Mungu hakuna yeyote ambaye anaweza kuipangua. Kwa hiyo kutokana na huyu mama kutusaidia kilo 10 za mchele, kilo 10 za unga, kilo 5 za unga wa ngano, nguo tunaona dira, kanga, madaftari 5, sukari kilo 1, pakti 2 za majani ya chai, mafuta ya nazi na vingine ambavyo wamevitoa kwa ajili tu ya kumsaidia yeye na familia yake. Niwaombe wale wote ambao mnaniangalia kupitia YouTube channel yetu ya Haswa TV, hakuna anayepanga kuguswa na msiba, kwa sababu huu pia ni miongoni mwa misiba. Hakuna anayepanga kukutwa na mtihani. Kwa hiyo niwaombe ambao mnaguswa, mguswe na hili kumsaidia huyu mama apate naye aishi mazingira. Hakuna anayetamani kuishi mazingira magumu, kwa sababu mwanzo kama awali nilivyosema alikuwa na maisha yake yanaenda yanaendelea, lakini kwa sasa hatuwezi kufananisha na awali. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wana uwezo waje kumsaidia, na wakumbuke sadaka ndio kitu ambacho tutaondoka nacho, ambacho unakula leo unakula mwenyewe, lakini ukiweka hazina kwa Mungu inakuwa ni bora zaidi. Niwaombe sana Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wasiokuwa na dini, wote ambao wana imani ya kutoa, niwaombe waje wamsaidie huyu mama na familia yake ili aweze kurudi katika hali yake, mazingira yaendelee kuishi katika mazingira mazuri, kwa sababu kwa sasa kiuhakika mazingira anayoishi ni magumu. Niwaombe sana mfike, kila anayeona hii kupitia Haswa TV tunamuomba aguswe na hili aje kusaidia kama alivyotusaidia huyu mama kwa hivi vitu vyote. Tunajua kwa sasa ni hali ngumu ya kimaisha, lakini hali ngumu ya kimaisha haimaanishi sadaka tusitoe. Kwa hiyo niwaombe ndugu wote mnaoniangalia kupitia YouTube channel yetu kuhakikisha mnamsaidia huyu mama hata kwa uchache, ili na yeye aweze kujihisi ni miongoni mwa sisi. Sina la ziada, mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa.